Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol, ambaye alisimamishwa kazi, amekamatwa na maafisa wa sheria baada ya mzozo wa muda mrefu kuhusu tangazo lake la sheria ya kijeshi mwezi Disemba mwaka jana. Hii leo mnamo Januari 15 mwaka 2025, maafisa wa ofisi ya uchunguzi wa ufisadi kwa maafisa wa ngazi za juu CIO wakishirikiana na polisi walimkamata Yoon katika makazi yake rasmi yaliyoko Seoul. Hii ilikuwa ni mara baada ya Yoon kupuuza wito kadhaa wa kufika kwa mahojiano kuhusiana na tangazo lake la kisheria ya kijeshi tarehe 3 Disemba mwaka jana, ambalo lilidumu kwa saa chache kabla ya kufutwa na bunge. Yoon alijitetea kwa tangazo lake la kisheria ya kijeshi kusema kuwa lilikuwa ni hatua ya lazima dhidi ya kile alichokiita upinzani wa kiantidola uliokuwa ukitumia wingi wa bungeni kukwamisha ajenda zake. Hata hivyo, hatua hiyo ilisababisha bunge linalodhibitiwa na upinzani kupiga kura ya kumsimamisha kazi tarehe 14 Disemba mwaka jana, na sasa mahakama ya katiba inajadili iwapo kumwondoa rasmi madarakani. Kukamatwa kwa Yoon kunamfanya kuwa rais wa kwanza wa Korea Kaskazini kukamatwa akiwa bado madarakani. Anakabiliwa na mashtaka ya uasi na matumizi mabaya ya madaraka, ingawa mawakili wake wanapinga uhalali wa mashtaka hayo. Katika ujumbe wa video aliyorekodi kabla ya kukamatwa, Yoon alilalamika kuwa utawala wa sheria umeporomoka kabisa katika nchi hii na kudai kuwa alikubali kukamatwa ili kuepusha umwagaji damu.